Kipekee sana niwashukuru wote wadau ambao mpo mahali hapa kwa kuacha shughuli zenu, lakini kwa kupa umuhimu sana kikao hiki au jukwaa hili ili tuweze kujadili jambo hili kwa mapana marefu, kwa maana kubadilishana uzoefu ili tuweze kufikia makusudio ambayo kila mmoja anahitaji. Na niwashukuru pia wale ambao wameandaa kikao hiki ambacho mpaka sasa tunaendelea nacho. Mheshimiwa mgeni rasmi, zao la ufuta linaendelea kuwa nguzo muhimu sana ya uchumi, si tu kwa mkulima, lakini pia kwa mkoa na taifa kwa ujumla. Ukiziangalia takwimu sasa za ufuta kwa maana ya uzalishaji na uuzaji na hata zao ambalo linatuletea fedha nyingi za kigeni, ufuta nao ni miongoni. Kwa mantiki hiyo, zile fedha ambazo tunazipata za kigeni zina mchango mkubwa katika kuimarisha uchumi si tu wa mtu binafsi, lakini pia uchumi wa nchi kwa ujumla wake. Kwa umuhimu wa zao hili, basi wote tuna wajibu wa makusudi kabisa, kila mdau, kwanza kushirikiana wote kwa pamoja kuhakikisha kwamba sekta hii inaimarika katika maeneo mbalimbali. Kwenye eneo la uzalishaji linahitaji imarike, kwenye eneo la kuadd value, kuongeza thamani, inahitaji liimarike. Lakini kipekee sana, ili tuweze kuwa na sekta endelevu, tunahitaji kuwa na soko la uhakika, na soko hili si tu la ndani, lakini pia inabidi liwe la nje. Sasa haya yote ili tuweze kuyatekeleza kwa ufanisi, uhusika wetu kila mmoja kwa sehemu yake ni muhimu sana. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba kupitia jukwaa hii tutabadilishana uzoefu, tutazijadili changamoto zetu ambazo zinatukwamisha, lakini kwa umoja wetu tutapata majawabu ya pamoja ili tuweze kuwa na mazingira rafiki ya kuweza kuiendeleza sekta hii ya ufuta.